Mpira hauwezi kuendelea kama hivi, mnatuua.
Ndio.
Sisi tunapenda mpira, sisi tunapenda ukweli, lakini mnatuua. Refa katuua.
Wapi?
Wewe uone? Wewe uone?
Sehemu gani?
Yaani refa mpira hajachezesha 100%. Yaani kuna sehemu kabisa unamwona mtu anabezi upande mmoja. Hiki ni kitu gani kinaendelea katika mpira wetu wa Tanzania? Tunafeli.
Kuna makosa gani ambayo unahisi kwamba Simba alionewa?
Refa kwenye foul, baadhi ya foul anazikataa. Unaona kabisa kwamba hapa moja kwa moja ni foul, lakini anazikataa. Yaani unaona kabisa kwamba ile Mbeleko FC. Yaani mwisho wa siku anataka anaje abalance mchezo. Kama hivi soka letu laisha hivi hivi. Na Simba Yanga itaisha hivi hivi.
Yaani kwa gani wakati tumeruhusu goli kwenye hatua nzuri zaidi, yani mpira umepigwa, goli imeingia, yani goli sio la mashaka mashaka, ni goli ni halali kabisa.
Mjomba, tuache masuala offside.
Ukiangalia goli lilipoingia goli kwamba unasikia goli lilipoingia nani alipiga foul nani Chama, mpira unatoka lakini golikipa kaurudisha.
Ile chuma yetu kwanza offside ile.
Baada kurudisha mpira ukapigwa kati. Wala kajifunga. Unafikiri labda kulikuwa kuna haja ya golikipa kutoa mpira?
Mjomba, mimi sijakataa kuhusu masuala ya goli, ile goli kweli. Goli la kweli goli. Lakini refa katuua. Refa katuua. Refa katuua sana. Kocha yeye kazingua kocha. Unamtoa kipa unamuingiza kijili, unatuua.
Hapo.
Kama unatuua sisi tunaumia. Na nasema mimi nakamwishi baba brother Gongo la Mboto huko. Naenda kusema kitu gani huko? Ah, sio kweli.
Mara nne mfululizo.
Nakwaje mteja?
Mara nne mfululizo.
Nakwaje mteja? Yaani hiyo ipo hivi, hiyo ipo hivi, hiyo ipo hivi, ipo hivi yani. Mimi nakwambia marefa yetu anazidi kutunyonga kila siku. Mimi nisiongee sana jamani, mimi nisiongee sana. Mimi
Goli halali ambayo sio tumesema goli lazima kataa. Ni goli halali kabisa. Kile goli kile.
Offside ya Kibu Denis.
Offside, sio offside. Sio offside, ni goli halali kabisa. Goli halali kabisa. Ila wao sababu tunajua GSM wanapeleka kwa marefali, wanachukua ubingwa hata mara 4. Wacha wachukue ubingwa hata mara 10 kwa staili hii.
ligi
Wachukue wao. Mara nne mfululizo mnafungwa.
Eh?
Mara nne mfululizo.
Tumekubali tumefungwa, ila viongozi pia watuthamini sisi mashabiki tunaumia, tunatoka mbali wengine kwa Kiwili.
Mnakubali kwamba Yanga ni bora?
Yanga ni bora kwa staili kwa marefali. Yanga sio bora, ile marefali ndio bora. Refali ni bora kuliko Yanga.
Wote anabeba maande ndo nini? Marefa ndo anabeba wale marefa. Mama goli ile lile na offside gani? Goli ile na offside gani?
Mwakani refali Simba Yanga watoke nje kama watashinda. Ila hatuwezi kushinda kwa staili. Marefali waje watoke nje. Dabi kama hii waje watoke nje. Tumechokwa Kariakoo kila siku Kariakoo kila siku. Sasa tu Kariakoo kila siku hatupendi.
Labda refa alikosea sehemu gani?
Refari kwenye matukio kama ile faul ya Babu si tumefungwa, haikuwa faul. Imepiga mpira Chamaloni katoa mpira, refa anasema faul, sio faul. Hajampiga mtu yeyote, yeye kachukua mpira kazalisha, anasema refa anasema faul. Tunaumia mashabiki na Costa Rica hata TFF basi wajue GSM ndio aingiza moja kwa moja wachukue ubingwa.
Kwa hiyo hata wachezaji wanakula hela GSM.
Hapana, sio GSM, ni marefali. Marefali wanatuua sisi mpira Tanzania. Marefali wanatuua sisi mpira Tanzania. Hatuwezi kufika mbali kwa marefali. Marefali Simba kila siku ni refali tu. Tunafunga ile marefali tu.
Mpira umepigika lakini wa Simba.
Tumeona mpira marefali sio wanatuua. Nenda Ikulili baba sasa hivi, nenda Ikulili. Nimetoka Ikulili nenda Ikulili.
Mmekubali kwamba nyinyi
Nimekubali kufungwa kwa marefali, kwa maamuzi ya refali, sio waamuzi, sio waamuzi, waamuzi ya refali.